Ustaz, leo bwana, kuna maswali mawili matatu nilikuwa natamani sasa tuyapitie, hasa kutokana na comment ambazo watu wanaangalia video zetu wamekuwa wakiuliza. Swali moja ambalo kubwa kabisa ambalo watu wanauliza ni kuhusiana na kitabu cha Qur'ani. Qur'ani tukufu, kwamba mara nyingi sana wale walimu wa Kiislamu wote wanavyoinadi wanakuambia Qur'ani haina tofauti hata moja, alafu Qur'ani haijichanganyi. Lakini naanzia hapa hapa mwanzo kabisa, ukisoma Qur'ani 2:256 inakwambia mtu halazimishwi katika dini.
No.
Katika dini mtu asilazimishwe. Nafikiri utatusomea hapo. Lakini ukija kusoma hapo hapo hiyo hiyo Qur'ani 9:123 anakwambia piganeni na makafiri. Qur'ani hapo watu wanasemaga inahamasisha fujo, inaleta uhalifu hivyo. Hapo anaposema piganeni na makafiri. Hayo labda tunaweza tukapata ufafanuzi vipi kutokana na hii Qur'ani yetu.
Na vizuri, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni kwamba maswali yanayotokana na comment ambazo zimetolewa katika masomo ambayo tumeyatanguliza hapo awali, lakini kuna muuliza swali, hatujui ni Muislamu ni Mkristo, lakini tutajibu kulingana na swali lilivyokuja. Akawa ameuliza swali kwamba inakuwaje, maana anasema Qur'ani inajichanganya, kwamba inaonekana kuna aya ukisoma sura ya pili aya ya 156 kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema, na hii aya ni maarufu sana, ukisoma tu Waislamu wanaijua, kwamba Mwenyezi Mungu anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, la ikraha fid dini, kwamba hakuna kulazimishana katika dini, kila kitu kiko wazi.
256.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, nachukulia kipande hicho hicho kwamba hakuna kulazimishana katika dini. Ni kweli kulazimishana katika dini hakuna. Lakini pia ikahusishwa aya katika sura ya 9 aya ya 123. Mimi niseme aliyehusisha hakuelewa tu haya maandiko, kwamba ile aya hakuna kulazimishana katika dini, la ikraha fi dini qad tabayyana rushd min al-ghayy, kwamba hakuna kulazimishana katika dini, kwamba kila kitu, yani uongofu umewekwa, kila kitu kiko wazi, yani hakuna kitu cha kuficha ficha. Sasa ameihusisha na aya ambayo inahusiana tena katika vita. Ile aya ya kule haizungumzii vita. Kwa hiyo Uislamu kweli humlazimishi mtu aingie katika Uislamu wala kulazimishana. Hakuna hilo jambo.
Ila aliye kwenye Uislamu ndo anashikiliwa.
Aliye
Kwenye Uislamu ndo lazima abaki Muislamu.
ya Uislamu anatakiwa abaki, lakini pia ana hiari, kwa sababu sisi tuliopo hapa, hasa hapa Tanzania, hatuna sheria, hatuna Islamic State hapa kwamba eti mtu akitoka katika Uislamu apewe hukumu kwa mujibu wa Uislamu. Hii nchi yetu ina maana inaongozwa kisekula. Kwa hiyo hatuna zile hukumu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanayozungumzwa ni kinyume na tunavyoishi. Kwa hiyo hatupo katika Islamic State kwamba kuna mtu akifanya kosa, na ndio maana hata mwizi anatakiwa akatwe mkono. Lakini si sheria hizo hazitumiki. Sasa swala la kutokulazimishana katika dini halihusiani na swala la vita. Ni vitu viwili tofauti. Sasa labda tuisome sasa hivi.
Sasa tuendelee kwanza na ufafanuzi afu mimi nitakuja nirudie.
Haya, twende katika hiyo aya ya 923. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, qatilu alladhina yalunakum minal kuffar waliyajidu fikum ghilzatan wa a'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Mwenyezi Mungu anasema, enyi mlioamini, piganeni na wale makafiri walio karibu yenu na waukute ugumu kwenu, na jueni ya kwamba Mwenyezi Mungu yu pamoja na wacha Mungu. Sasa hii aya imekuja kipindi gani? Hii aya imekuja Surati Tauba. Hii ni sura ya 9 na haina bismillah, na ndio maana kwanza na bismillah. Hii ni sura ambayo ilishuka kipindi cha vita. Lakini sasa unaihusisha vipi na ile aya kwamba hakuna kulazimishana katika dini? Kwani vita hii haijaruhusiwa? Au ni kupigana vita ni kumlazimisha mtu aingie kwenye imani yako? Sio. Labda tuisome Qur'an sasa ni wafafanulie kwa mujibu wa aya kwamba kwa nini tunapigana vita.
Yeah.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura ya pili, ngoja niifunue sura ya pili aya ya 190.
Manake hayo maneno Mtume Muhammad ameshushiwa na Mwenyezi Mungu, kama tu ile tuseme Qur'ani kwa ujumla. Sasa na hayo maneno ya kwamba imeshuka katika vita, manake alishushiwa na Mwenyezi Mungu kipindi cha vita.
Kipindi cha vita ndio. Sasa tuisome Qur'an tufafanue kwamba vita huwa inapiganwa na kwa nini ipiganwe vita.
Okay.
Sura ya pili aya 190. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, hii ni sura Bakara sasa, na hii aya 190. Ngoja tuisome hapo ili tuone swali lilipoulizwa na majawabu tunayoleta.
Sababu kuna majibu na majawabu. Sasa si hapa tunatoa majawabu. Majawabu yanakuja hivi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hii sura ya pili aya ya 190. Allah anasema waqatilu fi sabilillahi. Waqatilu fi sabilillah. Piganeni katika njia ya Mwenyezi Mungu. Alladhina yuqatilunakum, na wale wanaopigana na nyinyi. Wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Mwenyezi Mungu hapa anaona ameweka sharti kwamba piganeni katika njia ya Mwenyezi Mungu na wale wanaokupigeni. Unaona, wala usianze uadui, kwani Mwenyezi Mungu hapendi waanzao uadui. Yaani angalia sharti lililowekwa hapa. Kinachotakiwa si tupigane. Mfano kama mimi nimekuja kuchokozwa, kwa natakiwa nipigane kujitetea.
Okay.
Yaani tupigane kwa ajili ya kuiondoa dhulma. Lakini Mwenyezi Mungu akatupa sharti kwamba piganeni na wale wanaokupigeni, wala msiwe wa mwanzo kuanzisha uadui, kwa sababu Mwenyezi Mungu hapendi wanaoanzisha uadui. Yaani si hatutaki kumchokoza mtu, ila tukija tukichokozwa afu mtu akatupiga, sheria inaturuhusu tupigane. Yaani mfano hata leo wewe Mkristo, wachukulia kawaida tu, huku umekaa nyumbani kwako na watoto wako, mtu anaingia anampiga mkeo au mwanao, hivi wewe utaangalia tu, sasa mimi Mkristo bwana?
Ndio. Huwezi kuangalia.
Inawezekana. Japo nyinyi Biblia inasema akupigia shavu la kulia mgeuzie la kushoto.
Samehe 7 mara 70.
Ehe, anayekunyang'anya kanzu si mpe na nani? Yaani leo mtu akikunyang'anya deki mpe na, akikunyang'anya kingamuzi mpe na TV aondoke nayo. Hilo haiwezekani. Hiyo haiwezekani.
Sawa, lakini ile tuliyoisoma pale imesema piganeni na makafiri.
Ndio.
Piganeni na makafiri.
Ndio.
Kwani makafiri ni watu gani? Kwa sababu umetuambia hiyo aya ni katika vita. Makafiri ni watu gani?
Makafiri ni wale wanaopinga mambo ya Mwenyezi Mungu. Ndio wanakuwa makafiri.
Kwa hiyo inatakiwa wapige wanaopinga mambo ya Mwenyezi Mungu. Na mambo ya Mwenyezi Mungu kumbuka yameletwa na Mtume Muhammad pale.
Sasa hapo ngoja. Kila kabla ya hivyo, hii aya haikuanzia hapo. Hiyo aya iliyosoma aya 123. Unaona? Sasa ukienda aya 123 kuna aya imeanza moja huko. Sasa huko hakusema mwanzo imesema nini. Yeye ameenda tu hiyo aya ya 123. Lakini sura Tauba ni sura ambayo ilishuka kipindi cha vita. Na ndio maana haikushuka na bismillah, kuna sababu za msingi. Lakini hii imekuja kwa ajili ya kuamrisha kwamba piganeni na wale wanaokupigeni katika kuondoa dhuluma. Aya zipo nyingi, yeye kasoma moja tu. Lakini aya mpaka unafikia ya 123 maana kuna aya umezipita nyuma. Kwa hiyo aya zote zinazungumzia kuhusu vita. Kwamba zipo aya nyingi tu kwamba na msipigane na watu ambao hawajapigana na nyinyi.
Okay.
Kwa hiyo kama taifa hajamchokoza, mfano hata leo Tanzania tushapigana na Uganda kwa sababu walituchokoza. Sasa tutasema eti wataingia motoni kwa sababu wamepigana? Haiwezekani, kwa sababu tulichokozwa ndio tukapigana. Lakini baada ya hapo vita ilivyoisha, sisi tumepigana na nani? Kwa hiyo na ndio maana kila serikali lazima iwe na jeshi la kulinda nchi, kulinda amani, kulinda mipaka.
Sawa. Hii ya kwamba kwanza kuna aya kwenye Qur'ani kwamba mtu akiritadi inatakiwa auawe. Labda je, imetolewa ndani ya Qur'ani kwamba mtu Muislamu akiacha Uislamu inatakiwa auawe? Kwa sababu nasikiaga hii wanaitumia sana kwenye mikutano hii, kwenye midahalo mnatumia kwamba hapa Waislamu hata kama unataka kuwa Mkristo wewe Muislamu usifanyie hivi, tunafanyia sirini kwa sababu nyinyi mkifanya hivyo mtauawa. Je, ipo ndani ya Qur'ani?
Vizuri sana. Kwanza ndio maana nikasema awali kwamba sisi hatutawaliwi Kiislamu. Kuna sheria, na ndio maana hizi sheria sio kwamba zipo tu kwenye Qur'ani, hata kwenye Biblia pia.
Okay.
Tukija kuhusu kadhi kwenye Biblia, Biblia inaonyesha kwamba mtu asiyotii maneno ya yule kadhi anatakiwa uawe. Hiyo ni Biblia pia inazungumza hiyo. Tutakuja kufunua hilo andiko kwenye kitabu kule cha Ezra. Tutaona. Kwa hiyo kwa mujibu wa swala kwamba mtu akilitadi anatakiwa uawe, zipo sheria kama nchi inaongozwa dola ya Kiislamu, maana yake wewe ni sawasawa kuwa muasi.
Hiyo ni sheria kwenye dola ya Kiislamu. Nazungumzia kwenye Qur'ani ambayo inatumika dunia nzima, kwa sababu kumbuka tumekubaliana kwamba Qur'ani ni kwa ajili ya mataifa yote, sio kwa ajili ya watu waliopo Arabuni peke yao. Tofauti na Biblia, labda Ezra naweza kukwambia sawa, hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya Waisraeli, sio huko Tanzania. Lakini Qur'ani si ya dunia nzima, mtu inatakiwa uawe.
Ninachosema
Ndani ya Qur'ani kuna hiyo ya kuuawa.
nasema hivi, kwanza hiyo aya kwenye Qur'ani hakuna, isipokuwa yani hiyo kama inavyovumishwa hivyo, haipo hiyo aya inakusema moja kwa moja hivyo kwamba mtu akilitadi auawe.
Hakuna kinachozungumzia kuuawa mtu akiritadi. Okay.
Haikusema aya hivyo, isipokuwa kama tukiwa katika Islamic State, kwa maana ni inatumika sheria za Kiislamu.
Ndio.
Zipo hadithi zimeeleza, lakini
Sio Qur'ani.
Sawa, ni hadithi zimezungumza zipo, lakini sasa tukiwa katika Islamic State kwamba tayari ni nchi ya Kiislamu. Kwa hiyo ikitokea mtu wa kiasi, sheria ni kuuawa, na ndio maana hata sheria hizi zinatumika, mfano hata serikali zipo sheria kwamba mtu ukifikia hatua ukikiuka zile sheria adhabu yako ni kifo.
Ni kunyongwa.
Kama leo mtu akifanya uhaini anataka kuipindua serikali, wewe unategemea nini? Si afe huyo?
Ndio.
Sasa itakuwa kosa.
Mimi nazungumzia Qur'ani, hiyo imeruhusu hiyo kwamba kwa sababu kama hapo tulipoona hapo kwamba wapigeni makafiri. Sawa, lakini je, Qur'ani imeruhusu mtu kulitadi? Tuache kwanza kwenye akilitadi, Muislamu akilitadi kwenye Qur'ani imeruhusiwa kuuawa?
Nasema hivi kwa sababu ninachokijibu hapa, nasema hatupo katika Islamic State.
Ndio. Hatupo, lakini je, Qur'ani? Kwa sababu Qur'ani kama ndio hivyo manake Uislamu ni wa Islamic State. Kama ni hivyo.
Nisikilize basi. Ninachokijibu mimi kiko sahihi kwamba hatupo katika Islamic State, maana yake hatuongozwi kisheria ya Kiislamu.
Islam kabisa.
Na ingekuwa tunaongozwa katika sheria ya Kiislamu, hayo yalikuwa yakiulizwa, majibu yapo, kwa maana tayari ni Islamic State. Ndio maana nikakutolea mfano wa kawaida kwamba leo tupo Tanzania, nchi na sheria inayo katiba, kwamba mtu akifanya kosa la uhaini akataka kupindua nchi, sheria zimewekwa ziko wazi kwamba mtu huyo anatakiwa uawe, anyongwe.
Ndio. Anyongwe. Ndio.
Sasa ni mfano kama huo kwamba mtu ukiwa umeritadi, ukiwa katika sasa serikali ya Kiislamu, kwa hiyo wewe unafanya uhaini, kuifanyia uhaini dini, kwa hiyo sheria hapo unatakiwa uawe. Lakini kuuawa sio kwamba tu unaenda kuuawa. Kwa bahati tusikuja na vitabu hivyo, lakini ukisoma katika Minhaj Muslim nadhani juzuu ya 3 nayo hiyo pia. Kwa hiyo sio kwamba hayo ninayozungumza hayapo, mimi vitabu ninavyo. Lakini sasa ni kwamba hili swali limekuja, sikutegemea swali kama hilo, lakini ningekuja na kitabu kikafafanua. Lakini ni kwamba hata mtu mwenye kuritadi inatakiwa pia atakaporitadi, sio kwamba tu anauawa, lazima apelekee watu waende kumlingania.
Akakataa sasa, mimi sitaki Uislamu, nataka Ukristo.
Akienda akikataa sasa ikathibitika kwamba tayari ametoka katika misingi, basi sheria ya auawe, wala sio tatizo.
Hiyo ni sheria ya kwa upande wa nchi ya Islamic State au ni Qur'ani?
Yaani hiyo ni dola ya Kiislamu.
Sio Qur'ani.
Nisikilize kwanza. Unaposema dola, maana yake Qur'ani imo, vitabu vya hadithi vimo, fatwa za mashehe, za nani, za maulama na nini, vitu vyote hivyo vimo. Kwa hiyo unaposema dola, maana yake sheria zote zipo zinatumika. Lakini sasa hivi sasa hatuwezi tukazungumzia jambo hilo wakati sheria hazitumiki. Kwa hiyo utakuwa unazungumza jambo hewa. Lakini ni kweli kwamba mtu akilitadi ni kosa ambalo anatakiwa uawe ikiwa ni sheria dola ya Kiislamu.
Okay.
Ndio maana nikatolea mfano sije kaonekana jambo la ajabu. Maana kuna watu wengine wanaipelekea wao Uislamu dini ya ugaidi kwa sababu mtu akilitadi, kwa hiyo wanavumisha tu. Lakini ni kwamba kila kitu kimewekwa wazi kwamba mtu pia anapolitadi anatakiwa aende akalinganiwe.
Okay.
Unaona? Anatakiwa aende akalinganiwe. Baada ya kulinganiwa, akikubali arudi katika Uislamu, akikataa sheria inapita.
Okay, kama Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, nataka kujua kwa nini hakikujitosheleza, yani hakijitoshelezi mpaka taarifa zingine sisi tunakuja kuzipata kwenye hadithi. Yani Qur'ani, kumbuka Mtume Muhammad ndiye aliyeshushiwa yale maneno kwamba kwa watu tufate Qur'ani. Lakini tena kwa nini atakuwa tena vile vile tufate kwenye hadithi?
Vizuri. Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an kwamba wa ati'u Allah wa ati'u Rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'ti bi shay'in farudduhu ila Allah wa rasuli, kwamba mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake na waliokuwa na mamlaka katika nyinyi. Kwa hiyo waliokuwa na mamlaka, maana yake hapa Qur'an imeweka kwamba kwanza anatiiwa Mwenyezi Mungu, anatiiwa mtume na waliokuwa na mamlaka juu yetu. Hawa wanaozungumziwa sasa hawa ni viongozi wa Kiislamu wa kidini. Haina mamlaka hapo kwamba eti ni serikali kama serikali tuliyokuwa nayo, hapana. Kwa hiyo ni serikali ya kidini ama viongozi wa kiimani. Naona. Na ikiwa mmejua na jambo lolote, mkiwa na mashaka juu ya jambo lolote, yani mmekhtalifiana juu ya jambo lolote, basi lirejezeni kwanza kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo linarudishwa kwanza katika Qur'an, kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe amesemaje juu ya hili, na ikikosekana majibu mnarejea kwa mtume, mtume kasemaje.
Mtume si ndio Qur'ani sasa ambayo ndio umerejeshwa kwa Mwenyezi Mungu?
Ukisema kwa Mwenyezi Mungu inakuwa ni Qur'an.
Okay.
Ukirudishwa kwa mtume ndio inakuwa ni hadithi. Na ndio maana si muongozo wa Muislamu ni Qur'an na hadithi.
Okay.
Ndio muongozo wetu. Kwa sababu hata hapa tumeambiwa kweli, idha nudiya lisalati min yaumi Ijumaa, kwamba mtakapokuwa mmenadiwa siku ya Ijumaa. Kwa hiyo tunapokusudiwa tumenadiwa, tumenadiwaje? Lazima turudi katika hadithi. Hata ile adhana imetajwa tu Kwamba kutakapoadhiniwa, lakini adhana utaikuta kwenye Qur'ani? Hapana, tunarudi kwenye hadithi kwamba adhana ilikuwaje kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, anatakiwa atamke maneno haya. Ili uswali wewe lazima uongozwe na Mtume. Qur'ani imesema Mtume ndio mshereheshaji. Labda tafsiri nzuri ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura 25 ya 33. Allah anasema hivi, haya sasa ndio natoa majawabu. Wala ya'tunaka bimathal illa ji'naka bilhaqi wa ahsan tafsira, kwamba hakuna mfano wowote utakaoletewa Muhammad isipokuwa Mwenyezi Mungu anasema tutakuwekea aya ya haki ya kujibu mfano wao au hoja yao, lakini pia tutakuwekea tafsiri iliyokuwa bora. Kwa hiyo tafsiri anayefasiri Qur'ani, mfasiri wa kwanza ni Mtume mwenyewe. Kwa hiyo sisi tunaletewa aya, inawezekana aya ikaja lakini bado hatujajua kwamba Mungu hapa amekusudia nini, Mtume ndio anatushereheshea. Mfano hata ile katika hoja ya mwanzo katika somo lililopita kwamba Mwenyezi Mungu anamswalia Mtume, anamtakia rehema. Maswahaba alimuuliza, sasa sisi ili tukuswalie tunafanyaje? Ndio yakatamkwa maneno Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Kwa Mtume anafundisha yale maneno gani tuyasema. Na ndio maana katika swala kuna maneno tunayasema. Tunasema nini? Ni Mtume kafundisha kwamba tuseme hivi, ukirukuu sema hivi, ukisujudu sema hivi, ukiomba dua fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo haya yote lazima tuyapate katika hadithi. Kwa hiyo ndio maana muongozo wa Muislamu ni Qur'ani na hadithi. Kwa hiyo jambo liko wazi wala halina mashaka. Ila tatizo tu, kwenye Biblia, hata Biblia nayo inategemea vitabu vingine.
Okay.
Lazima nijibu pande zote kwa sababu hapa tupo makundi mawili.
Sawa.
Kwa hiyo nisijibu tu upande wa Waislamu, na ndio maana kuna muda mwingine Waislamu wengine pia wanaweza wasinielewe, wakang'ang'ania mimi nibakie kwenye Qur'ani hali ya kuwa tunazungumzia na makundi mawili. Lazima nipige huko na huko. Kwa hiyo ukiwa kama elimu yako iko kwenye Qur'ani imebaki huko, wewe baki huko tu. Lakini usituzuie si kwenda sehemu nyingine kwa sababu wewe elimu huna. Kwa hiyo hii ni fani yetu. Sasa mfano tu wa kawaida. Ukisoma katika kitabu cha Samuel wa pili.
Samuel.
Hapana. Ukisoma katika kitabu cha Nyakati.
Ndio.
Kitabu cha Nyakati wa pili 13:22. Hebu naomba nisomee hiyo. Sisi tunajibu pande zote kwa sababu hapa 13:22.
Nyakati wa pili 22 anasema hivi: na mambo ya Abiya yaliyosalia na njia zake na maneno yake yameandikwa katika kitabu cha maelezo cha Nabii Ido.
Aya. Tunaambiwa na mambo yote ya Abiya na yaliyosalia yote yameandikwa kwa kitabu cha Nabii Ido. Sasa hicho kitabu cha Nabii Ido kwenye Biblia kipo?
Hapana.
Kwa hiyo bado Biblia nayo inatuonyesha kwenye kitabu kingine. Kwa hiyo wanaotuambia Biblia ni jibu sio kweli. Biblia nayo inahitaji vitu vingine huko. Na ndio maana hata leo ukiuliza jina la mama yake Mariam hakuna, lakini ukisoma vitabu vingine vya historia vinaonyesha anaitwa Hana.
Okay.
Unaona? Sasa utaipata ndani ya Biblia? Huwezi kupata, kwa sababu Biblia yenyewe hata uzao wa Yesu haijui. Mfano, yani Biblia haijui uzao wa Yesu, halisia haijui. Na nitakupa mfano na naomba niusome kwenye maandiko.
Ndio.
Ukisoma Mwanzo, ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya kwanza, naomba nisomee. Nataka ili sasa, angalia mzigo unaowatwisha wachungaji wahangaike nao huu. Muda mwingine tunapozungumza, ukisoma Mwanzo Mathayo 1:1, kitabu cha ukoo wa Yesu.
Aya ya kwanza. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Abraham.
Endelea.
Abraham alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake.
Tunaambiwa kitabu cha ukoo wa Yesu mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo. Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake, na Yuda akamzaa Zera na Peresi kwa Tamari. Ukisoma hilo yote, nenda aya 16.
16 anasema Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Haya. Sasa angalia kitu ambacho hata wewe mwenyewe utachanganyikiwa hapo. Na watachanganyikiwa Wakristo wengi, sio wewe peke yako. Tena wachungaji pia watachanganyikiwa, na hakuna mtu anaweza akajibu hii hoja. Hapo ukisoma, tumesoma kuanzia mwanzo hapo Mathayo 1:1, kitabu cha ukoo wa Yesu mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu, Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu yake, Yuda akamzaa Zera na Peresi kwa Tamari. Ikaendelea hivyo mpaka tukaenda aya ya 16. Nataka uirudie tena.
Aya 16 anasema Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Tunakuta mwisho 16 hapo. Yakobo akamzaa anasema nani?
Yakobo akamzaa Yusufu.
Akamzaa Yusufu. Yusufu Ambaye alikuwa mumewe Mariam, sawa eh?
Ndio.
Sasa ukiangalia kuanzia huko mwanzo ni ukoo wa nani mpaka anafika hapo? Mwenye ukoo wake hapo nani?
Mwenye ukoo wake maana ni kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi.
Hayo ni maneno ya uongo. Twende 16, ni ukoo wa nani? Yakobo kamzaa nani mwisho?
16 hapa. Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariam aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Ah, sawa. Kwa hiyo tunakuta huu ukoo tumeambiwa ni wa Yesu, lakini mwisho andiko linasema Yakobo akamzaa Yusufu ambaye ni mumewe Mariam. Sasa unakuwaje ukoo wa Yesu hali ya kuwa Yusufu sio babake halisia? Au ni babake Yesu kweli wa damu?
Okay.
Kwa sababu Yakobo na Yusufu na Mariam wako mbali, wa mbali ya Daudi. Kwa hiyo Yakobo na Yusufu na Mariam sio ndugu.
Ndio.
Kwa mujibu wa hapo, huo ni ukoo wa Yusufu, sio wa Yesu. Kwa sababu kama ni ukoo wa Yesu, maanake tuamini kwamba Mariam ni kweli alizaa na Yakobo, alizaa na Yusufu.
Na Yusufu.
Inawezekana kweli hapo?
Hapana.
Hapa Biblia imejichanganya.
Sawa, tuendelee. Swali lingine ni kuhusiana na yule mtu mrefu aliyefufuliwa na Mtume Muhammad.
Swali lingine? Sawa.
Kwanza swali kubwa ambalo liliulizwa hapo hapo kabla kwanza tujafikia huko. Kwanza niaulize tu moja kwa moja.
No.
Je, ni kweli kuna mtu mrefu kiasi hicho ambaye alikuwa anaonekana akiwa maili 10 anaonekana kwa ukubwa kama shina la mtende? Lakini vile vile kuhusiana na Mtume Muhammad kumfufua mtu, alikuwa na uwezo kweli wa kufufua mtu kama tunavyoangalia Yesu alikuwa anafufua watu, alimfufua Lazaro, alimfufua nani? Huyo Mtume Muhammad alimfufua yeye mtu au yeye tu Mwenyezi Mungu mwenyewe aliamua kumfufua huyo mtu ili mtume aweze kushuhudia tu hilo umbo?
Ah, vizuri. Kwanza tuangalie condition iliyopo pale.
Okay.
Ni kwamba hata Yesu ukisoma katika Yohana 11
Ndio.
tunaona pale Yesu pale naye alienda akamuomba, akainua macho yake juu, akainua mikono yake akamuomba Mwenyezi Mungu. Kisha baada ya hapo akamwambia Mwenyezi Mungu, najua siku zote wewe wanisikia, lakini kwa ajili ya mkutano huu ili hawa waliopo wasadiki ya kuwa mimi naitoka kwako, sawa eh? Hao ni maneno aliyatamka Bwana Yesu. Kwa hiyo anamuomba Mwenyezi Mungu ili Yusufu afanyaje? Afufuke. Baada ya kumaliza maneno hayo akalia kwa sauti kuu akasema, Lazaro njoo huku nje. Sawa. Sasa pale tuseme Yesu ndio kafufua ama ni Mungu ndio kafufua?
Mungu. Ila sasa amemtumia mtumishi wake Yesu Kristo.
Sawa. Kwa hiyo tunaona hapo ni Yesu kupitia uwezo wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana hata Qur'ani inakubali kwamba aliwaponya wenye mbaranga, alifufua baadhi ya wafu makaburini mwao kwa idhini ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo condition itakayotumika yoyote, lakini kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Iwe amemgusa amefanyaje, lakini kwa idhini ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Ila yeye ndio maana anasema mimi siwazi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndio nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki, kwa maana siyatafuti mapenzi yangu, bali yake yeye aliyenipeleka. Kwa hiyo Yesu yeye myself hawezi kufanya chochote ila kwa idhini ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaposema Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefufua, na hiyo ni mtu mmoja tu nimemtaja, wapo wengi, yaani matukio yao ni mengi, lakini nimetaja moja. Sasa kwa hiyo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefufua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu baada ya kumuomba Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu akashawishika, baada ya kushawishika kwamba watu hao ni wa namna gani, akamwomba Mwenyezi Mungu kwamba nifufulie miongoni mwa hao watu ili nimuone kwa macho.
Mwa
Na haya pia hata Ibrahimu alifanya.
Kwa hiyo yeye alifufuliwa, huyo mtu alifufuliwa, aliendelea kuishi au alifufuliwa akaonyeshwa basi akapotea?
Alikuwa ni mtu ambaye amefufuliwa, baada ya pale akarudi. Kwa sasa kwa mujibu wa kisa vya Nabii Isa, naye alishai kufufua watu, na baada ya kufufua walirudi tena katika wafu wao. Kwa hiyo wale walikuwa ni watu kuonyesha tu ule uwezo, lakini baada ya hapa watu wametoweka.
Okay. Okay.
Kwa hiyo haina maana kwamba waliendelea kuishi, lakini cha msingi ni kwamba walifufua.
Alifufua.
Sasa hoja ya kwamba ulisema kwamba hoja mrefu,
Kuna mtu mrefu kweli hivyo kama shina la mtende. Huyo hicho ndio kitu ambacho kimetisha sana. Mtu mrefu akiwa maili 10 anaonekana kama shina la mtende.
ndio. Sasa labda walitaka wathibitishiwe, labda wanaamini kitabu gani kiseme, kwa sababu hapo kayasema Mtume.
Biblia ndo rahisi zaidi kama kweli, kwa sababu hiyo alifufua, mnasema alifufua kwenye Qur'ani. Sasa labda au kwenye hadithi, hiyo amefufua katika hadithi. Na kuna Muislamu mmoja akasema nimesoma sana vitabu sijai kuona sehemu yoyote ile mtume alifufua.
Sasa huyo uvivu wake tuachane naye, apite kushoto.
Aya, sawa.
Huyo uvivu wake.
Tutumie Biblia kama kweli kulikuwa na mtu mkubwa ambaye anaweza kaonekana maili 10 kama shina la mtende. Hiki ndio kimeshtua zaidi.
Yupo. Yupo. Usome kitabu cha Samuel. Samuel wa pili 21:20.
Samuel wa pili 20:21 anasema neno hili silo hivyo, Lakini mtu mmoja wa milima ya Efraimu, jina lake Sheba mwana wa Bikri, ameinua mkono wake juu ya mfalme, naam Daudi. Basi mtoeni yeye tu, nami nitaondoka katika mji huu. Basi yule mwanamke akamwambia Yoabu, tazama, kichwa chake utatupiwa juu ya ukuta.
Samueli 21:20 ndio hiyo.
Okay. 21:20 anasema kulikuwa na vita tena huko Gathi, ambako kulikuwa na mtu mrefu sana, okay, mwenye vidole 6 katika kila mkono na vidole 6 katika kila mguu, jumla 24. Yeye naye alizaliwa kwa Mrefai.
Unaona, huyo ni mtu ambaye ni mrefu kuliko watu wote. Na sifa zake zimeelezwa hata mfano hiyo, soma hiyo Samueli sura ya 9 aya ya 2. Soma hiyo mfano. Huyo ni mrefu kuliko watu wote duniani.
Aya 9.
Sura ya 9 aya ya 5, Samueli wa kwanza.
Walipofika katika nchi ya Safu 2, naye alikuwa na mwana aliyeitwa Sauli, kijana tena mzuri, wala katika wana wa Israeli hakuwako mtu mzuri kuliko yeye.
Anzia 2.
Tangu mabega yake kwenda juu alikuwa mrefu kuliko watu wote.
Unaona? Kwa watu warefu walikuwepo. Watu warefu walikuwepo. Na ndio maana nikatolea mfano kwamba Qur'ani imeonyesha athari kwamba Mwenyezi Mungu aliposema alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhatil ibad, kwamba je, hamkuona jinsi gani Mwenyezi Mungu alivyofanya watu wa Adi Iram waliojenga majumba makubwa katika milima, irama dhatil imad. Kwa hiyo hawa Iram ni ambao wamejenga ni katika majumba makubwa. Mwenyezi Mungu anasema allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, kwamba watu hao Mwenyezi Mungu hajapatako kuwaomba watu wa namna hiyo. Sasa athari yake leo imepatikana kwamba wa Firauna dhil autad, kwamba Firauni pia walijenga majumba makubwa kama vigingi. Ndio leo athari inapatikana pale Misri katika mapyramids yale. Ni marefu, kilele kirefu sana. Sasa ukijiuliza pale kwamba wale waliwezaje kujenga wakati tofali yale matofali yalikuwa ya mawe. Tofali kubwa inaweza ikawa ukubwa wa nyumba hivi, nani anaweza kalibeba? Kipindi hicho hakukuwa na teknolojia kwamba kuna mawinchi yale atakuwa anafunga matofali anapandisha anapandisha. Watu walikuwa anaokota tu kwa mkono anaweka. Anaweka anasiliba, anaweka anasiliba. Na bahati nzuri kwamba leo dunia imekuwa.
Ndio.
Hata siku ikija ikidaiwa kwamba nitoe mfano ya watu warefu waonyeshwe, zipo filamu zinaonyesha watu wa namna hiyo ambao ni wakubwa, zipo.
Okay.
Mnaona, ikihitajika mimi natoa, wala haina shida. Wapo watu, na hata katika chaneli yangu naweza nikaweka hilo.
Okay.
Kaweka watu waonekane kwamba sio watu wa kawaida. Na mtu atatoa baadhi ya maeneo watu ambao walikuwa wanajenga majumba kawaida tu, lakini ukimtazama ile tofali linalingana na mtu hapo urefu tena limemzidi, lakini yeye analibeba kwa mkono anaweka. Na watu wa kawaida wapo, watu warefu wapo. Kwa hiyo hilo swala sio hoja ya kumshinda Muislamu, ama ni hoja kwamba mtu anasema au usichokonole mambo sijui nini. Sasa wewe uvivu wako wa kusoma, walio vimeandikwa vitabu ili tusome. Sasa wewe uvivu wako wa kutokusoma na kwa sababu hujai kusikia Waislamu wakiyazungumza. Mimi sijaandika mimi, kwani nimeandika mimi haya mimi? Sote tumevikuta vitabu. Kwa hiyo hoja za msingi ni kwamba nadhani haya mambo yako wazi wala halina tatizo la namna yote. Kwa hiyo niwaambie tu wale ambao wana mashaka juu ya hili, kuamini mimi similiki nafsi ya mtu kwamba lazima aamini. Maana zile aya tumesoma la ikraha fi din, hakuna kulazimishana katika dini, isipokuwa imani yako ikikuongoza amini. Ukiona huamini sawa, wewe kataa tu, kwa sababu kuna watu pia hata kipindi cha Yesu walimkataa.
Ndio.
No. Hebu tusome 8:50 Yohana. 8:50 Yohana.
58 Yohana anasema 8:50 Yohana anasema wala mimi siutafuti utukufu wangu, kuna yule autafutaye na ndiye hakimu.
8 Ndio. Endelea.
Amini amini nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele.
Haya ni mafundisho ya Bwana Yesu kwamba mtu akilishika neno langu hata ona mauti milele. Sio kwamba mtu huyo hata kufa. Kwa hiyo watu waelewe kwanza tafsiri za maandiko, uelewa wa maandiko, kwamba andiko inaweza ikawa inazungumza hivi lakini ikawa ina maana kubwa zaidi. Kwa hiyo nenda 53 hapo na 54.
53 anasema wewe u mkuu kuliko baba yetu Abrahamu ambaye amekufa.
Anzia 52.
52 Basi Wayahudi wakamwambia, sasa tumeng'amua ya kuwa una pepo. Abrahamu amekufa na manabii wamekufa, nawe wasema mtu akilishika neno langu hataonja mauti milele.
Mfano hapo tunakuta yeye Yesu naye anafundisha mafundisho, kuna watu wanampinga hapo. Wewe Abrahamu mwenyewe ashakufa, manabii wameshakufa, wewe unasema, yani kuna mafundisho watu wanaweza akili haikubali, lakini ndio usahihi.
Sasa mfano hata hapo Yesu naye ameongea ni strong. Yaani ni maelezo ambayo mtu akiyasikiliza kwa akili za kawaida anaona haiwezekani, anampinga yule nabii. Lakini umekuta kwamba hapo hao wanamkataa Yesu wakati mafundisho sahihi. Endelea kidogo.
Sasa hapa naulizwa, wewe u mkuu kuliko baba yetu Abraham ambaye amekufa, nao manabii wamekufa, wajifanya unani?
Wajifanya wewe unani? Yaani mfano hata leo mtume naye anahojiwa kwamba Muhammad ni nani? Haya maswali yote washahojiwa, endelea na hilo andiko.
Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu, anitukuzaye ni Baba yangu ambaye ninyi mwanena kuwa ni Mungu wenu.
Unaona, anasema nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu sio kitu, lakini yupo anayenitukuza ambaye ni Mungu anayekusudiwa hapo. Kwa hiyo hoja ya msingi ni kwamba manabii wanaweza wakazungumza jambo akili yako ikawa haitaki kwamba hili linawezekana kweli, lakini miujiza Mtume swalla salam amefanya na amefufua, na sio hiyo tu. Kadri tutakapoendelea tutakuwa tunatoa kidogo kidogo. Kuna watu wengine hili limekuwa pia limewashangaza, lakini mashehe wanavioni haya wanayajua vizuri tu, hawana matatizo juu ya haya wala hawashangai, isipokuwa tu watu ambao inawezekana wamezoea tu mawaidha tu ya Mtume kala tende kafanya hivi wakaishia hapo. Lakini ni kwamba tunatakiwa tusome, na haya tunayazungumza ili watu wajue, na kuna faida kubwa imepatikana kwa watu waliotazama. Kuna watu walikuwa wanaamini Mtume swalla salam hajai kufanya muujiza wote, lakini kupitia watu wamejua. Unaona, sio ule wa Daniel Mwankema anakuambia eti kwa sababu walikwenda mlango umefungwa, Yesu kaingia, huyo ni Mungu. Watu wanaingia leo mpaka wachawi wanaingia.
Sawa bwana, tumalize hapo.
Haya, baada ya kusema haya, mimi nadhani tuendelee na watu waendelee kutoa comments zao, kama kuna hoja sehemu ambao hawajaelewa waendelee kuuliza. Waendelee kuuliza tu kwa staili nzuri tu, na si kazi yetu ni kufundisha.
Kama ndio channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.